Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo tukiwa tunapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini upige uteseke upate mabati ambayo hayana ubora? Unanunua leo, baada ya wiki moja imepauka, unalala inavuja. Tunakupatia kitu kizuri kwa gharama nafuu. Vitu vingi vimepanda bei, lakini bati zetu bwana hazijapanda bei. Niko naye hapa mzee wangu wa nguvu kweli kweli, mzee ambaye ametrendi na mzee ambaye kuna somo ama funzo amelipata, Kadege Master, baada ya sintofahamu ya kuweka ahadi kubwa ya mke wake kuchukuliwa endapo Young Africans atafungwa. Yanga akafungwa, tumeona mashabiki na wanachama wa Simba baadhi yao kwa uchache wao waliandamana mpaka nyumbani kwa Kadege na kwenda kumfata mke wake. Taarifa zinaeleza kwamba wamefanikiwa kuondoka na mke wake Kadege, na hivi tunavyozungumza mke wake hayuko nyumbani. Yaani mke wake yuko kwa kina Mandala. Sasa hii imekaaje na nini hasa ambacho kimesababisha na mwenyewe hana nini ya kuzungumza baada ya tukio hili kutokea? Tunakwenda kumsikia yeye. Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote. Kwanza Kadege, habari za wakati huu?
Salama bwana, namshukuru Mungu ndugu yangu, japo nina maumivu.
Pole kwa majanga yaliyokukuta.
Da, wewe acha tu ndugu yangu.
Pole sana mzee wangu.
Wewe acha, nimekwambia tangu jana sijalala, sijakula. Watoto wanauliza mama yuko wapi?
Na mama ameondoka.
Mama katoweka.
Hivi ni serious issue hii Kadege? Na tunavyozungumza mkeo unafahamu yuko wapi kwa sasa?
Wanaye najua kwamba yupo, lakini wameniambia kwamba mpaka itakapopigwa dabi ya Jumapili au kesho tuseme. Itakapopigwa dabi. Sawa bwana. Tena niombe Mungu wapate matokeo. Wakipata matokeo watakuwa na furaha. Kama walivyokuwa na furaha Zanzibar. Kwa hiyo matokeo yale akishapata tena hapo nitafute na 100,000 kumgomboa mke wangu. Sababu kaacha watoto nyumbani kama sita. Watoto sita hapo, wengine wawili wadogo.
Lakini wewe unahisi binafsi walichokifanya ni sawa ama si sawa kuja kumchukua mkeo ambaye ulimweka bondi?
Mimi naona ni sawa kutokana na nini unajua mpaka nasema sawa. Japo nasikitika sana. Sawa kwa sababu nipo bugi mimi ile kuwekeana mkataba ile.
Uliandikisha kabisa.
Pale nilipokuja Bwana we.
ukiwa na akili zako timamu. Lakini Kadege, kwa nini usingeweka bondi vitu vingine? Anawekwa bondi mtu ambaye serious.
Ndugu yangu we. Ndugu yangu mtangazaji, ninachokwambia mwenyewe mimi hapa najuta shetani. Yaani shetani mimi alinishika. Nastukia mimi nakwenda tu. Unakwenda kusainiana amekuba. Yaani shetani jamani, shetani ana nguvu hivyo nyie.
Uliamini sana Yanga yako.
Bwana niliamini. Na bado naendelea kuiamini mwenzenu kwa sababu mimi Yanga ndio kila kitu kwangu yani.
Okay.
Yaani mpaka sasa bado naendelea kuamini, najua hata kama masheto alinielekea kuniambia kwamba eti kesho lazima Simba ashinde leo awe na nafuu nilipe 100,000 si mke wangu arudi. Mimi najua tunawafunga ila mimi nitawapa 100,000 mke wangu arudi. Kwa sababu mke wangu namtaka sana kwa kweli.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Kadege anatupa ABC ya kile ambacho kimetokea baada ya kuweka ahadi kwenye fainali ya Muungano kule visiwani Zanzibar. Young Africans ilipoteza kwenye dakika 120 goli 1-0, jambo ambalo lilifanya wajanja bwana waondoke na ahadi ambayo iliwekwa na Kadege, kwa maana ya kuondoka na mke wake, mwanamke ambaye wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 16 na wamefanikiwa kupata watoto 6. Tafsiri yake ni familia kongwe kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, Simba na Yanga utani wa jadi umekwenda kuponza, watu wamekuwa serious na kwenda kumbeba yule mwanamke na kuondoka naye, lakini ahadi hiyo imeambiwa kwamba watamrejesha mwanamke huyo baada ya dabi kuisha. Tena Simba washinde dabi ya pili, lakini hili kwenda kumgomboa zipite siku 7, yani 7 za ushindi za Simba, mke wake aendelee kubaki huko huko, alafu aende na shilingi 100,000 kitanzania ndio kumgomboa. Nafikiri tupate kwanza tukio lenyewe ambalo limetrend mitandaoni, kisha tutakuja kuzungumza naye mzee Kadege hapa ili aweze kutuambia kinaga ubaga. Tupate video fupi ambayo ilichukuliwa na baadhi ya waandishi wa habari wenzetu baada ya tukio hilo kutokea maeneo ya mzee Kadege huko kwao Vikindu.
Vikindu.
Sawa, tutarejea tena hapa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tukio limetokea na ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa, tumepata kushuhudia.
Jambo zito kweli kweli hili mzee wangu, ni jambo la aibu sana ambalo umelifanya. Watoto zako sasa unawaambia nini kwa hili ambalo limetokea, na wanakutazamaje kama baba ambayo ulitakiwa umlinde mke wako siku zote, lakini pia uwalinde wao? Wanaona unaweza hata ukauza utu wao kwa vipande vya tharafu, mzee wangu, kwa hili ambalo limetokea.
Yaani najuta ninavyokuambia. Mwenzenu najuta. Jamani najuta mimi. Nimekwambia shetani, unajua unielewe. Yaani sio amri yangu, yaani Yanga ipo kwenye damu.
Unaweza kuuza watoto wako kwa vipande vya tharafu kama ushabiki wenyewe ndio namna hii Kadege.
Yaani Yanga mimi jamani mwenzenu, tangu nilivyozaliwa, mimi mtangazaji au sisi kwa nikwambie, mimi tangu nilivyozaliwa sijawahi kuvaa nguo aina yoyote. Mimi ni jezi ya Yanga na jezi ya timu ya taifa. Nimemaliza. Niende kwenye mikutano, niende kwenye maharusi, niende siku kwenye misiba, niende kwa ofisi yoyote, mimi ni nguo ya Yanga, ni zaidi zaidi timu ya taifa. Nguo ya taifa. Au jezi ya taifa. Vitu viwili tu, vitu viwili tu. Kwa hiyo mimi Yanga ipo kwenye damu. Yaani hapa Tanzania ninachokwambia hakuna mshabiki wote hapa na uchungu kama mimi. Hivi nikwambie hata hii juzi walipata matokeo hili kwa ile bonanza tulicheza Zanzibar juzi hapo. Inanifanya mpaka mke wangu kachukuliwa ile. Mimi ninachokwambia mimi sijala maji, nimekunywa jana. Jana ndo nimekunywa maji mimi. Na leo kidogo ndo nimepata msosi kidogo. Yaani nimepagaa kwa kweli, alipomchukua mke wangu ndo kabisa amenichanganya.
Lakini umepata funzo kwenye hili au bado hujapata funzo?
Mimi bado nimepata funzo afana sitarudia se.
La utarudia.
Kwanza nawaomba jamani, hata nyinyi waandishi wa habari mnisaidie kuniombea msamaha, mwambieni jamani huyo mzee alikuwa shetani tu. Rudisheni mke wake akalee watoto. Mwanamke mwenyewe nimekwambia tena miaka 7 miaka 16. Tuna miaka 30 na ninachokwambia ndio maana tumepata watoto 6. Miaka 30 na kwa tumezoeana kweli kweli. Na yeye mwenyewe yani kaondoka pale analia, anashangaa imekuwaje kuwaje. Lakini ndio mkataba tumeshaingia. Huwezi kukiuka mkataba wako.
Nini umejifunza kwenye hili mzee Kadege? Kwa sababu ushabiki na maisha ni vitu viwili tofauti. Umekwenda kugusa maisha ya familia yako kwa ujumla kwa ajili ya ushabiki wako na Yanga yako. Nini ambacho sasa umejifunza kupitia hili?
Mimi sasa hivi nimejifunza kitu kimoja kwamba nimeshagundua kwamba mpira una matokeo matatu. Sitasubutu sasa hivi kumwambia mtoto bana, yeye ukishinda nitakupa kijiko. Hata hichi kijiko cha chai tu. Sitaweza kusubutu kwa sababu nishajua mpira utabiriki, kwa sababu kwa Yanga ile na tumepoteza kombe. Kwa Yanga, yani kwa Simba ile mbovu na tumpoteza kombe. Sasa mimi najuta sana. Kwa nini nikajiamini 100% kwa sababu tumeshafunga karibu mara 6, mara 7, mara 6 na nusu. Wanakufa wao tu. Kwa hiyo Mungu naye kumbe akawa upande wao. Ili tu mimi umbuke. Shetani nikaingilia kati. Mimi ndio nimeingia kwenye mkenge ndugu yangu. Yaani najuta kweli kweli, sio nifenyeje mimi. Yaani usione hivi.
Mimi naendelea kukupatia pole, lakini nikuulize swali lingine mzee wangu Kadege. Itatokea wakati mke wako amerejea. Nini hasa ambacho utamwambia baada ya kurejea nyumbani kwa haya maswaibu ambayo anayapitia? Watu wamekuwa serious, mbaya zaidi ameondoka kwa sababu mliandikishiana na ulisaini kwa akili zako timamu na uzee wako huo ukaona si vyema kabisa kuachana na haya mambo, lakini ukaamua hadi kuweka saini pale. Nini hasa ambacho utamwangalia na nini utamwambia mkeo baada ya kurejea nyumbani kwa yote ambayo ametokea?
Tangu jana mimi nimemwahidi kwamba bwana wewe nenda, lakini najua utarudi hapa Mungu akipenda. Akisharudi tu pale, kwa maana nimeanza kuomba msamaha toka jana na bado naendelea kuomba msamaha. Na yeye mwenyewe mimi naendelea kumuomba msamaha. Na atakaporudi nitamtafutia zawadi aina yoyote nitakayoona kwamba hii inamfaa, atafurahi. Basi mimi nitamsaidia zawadi ili mradi aendelee kukaa pale nyumbani. Na najua mke wangu jinsi tunavyopendana, tulivyozoeana, hawezi kunikataa. Najua atarudi tu na maisha yataendelea, lakini nimekoma ninachokwambia. Na hii ni funzo hata kwa wenzangu wengine, tusije tukasubutu. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wengine kama yule shetani, si nasikia walishakaga ahadi, si mninyoe nywele zangu, si mchukue dada yangu, si mchukue nani, naye imesha kumtokea. Na huyu mshabiki wa Simba huyu Mnandi huyo, naye alikwenda kwa shetani, nasikia akamnyoa nywele, Yesu rasta akatupa kule, sijui nini. Lakini bora mwenzangu zilikuwa nywele, lakini sasa mimi kaondoka mke wangu. Umeona hapo inapokuwa shida hapo. Mungu wangu.
Nini sasa cha kumwambia Mnandi wenye haya ambayo yametokea na mashabiki wenzi ambao waliongozana mpaka kwa mke wako? Nini hasa ambacho naweza kumwambia nyakati hizi?
Mimi namuomba tu bwana kwa kweli anisamee haya mambo ya mpira tu.
Okay.
Na mpira ni vitu vya kupita, leo kwangu kesho kwake. Hata inaweza katokea hivyo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusameheane, tuache kama mambo ya mpira tu. Ninachomuomba amruhusu mke wangu arudi. Mambo ya maisha yaendelee. Wao ni watani wetu na watani wetu hawa ni wajadi. Yaani kataa kubali. Watanzania wote waliokuwa Tanzania wote wako Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo ni watani wa jadi. Kwa mimi namuomba anirudishie ili na mimi kija kutokea na mimi vile kama binadamu tutasaidiana, ndo maisha yenyewe, lakini utani tu. Na shetani alikuwa kaingilia kati. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hawaelewi maana ya shetani. Shetani hata kama ulikuwa na mipango yako wewe ya kupata mabilioni ya hela, shetani likisha kuingia katika mwili wako, utaona ile mipango yako ya hela yote inayayuka.
Yes.
Wewe umeshasikia kuna watu wengi wameshapata wamefanya kazi la miaka 30, miaka 40, wana staff. Mtu anapata milioni 200, si milioni 300, anapata hela kustaafu. Alafu baadaye mtu yule au mzee yule shetani linamuingia. Zile hela zote hata kijiko anunui. Au hata sio hata suruali moja anunui. Hela zote ziko kondea juu. Kwa hiyo shetani ana nguvu, ndo kama mimi alimpata shetani. Yaani sikujua kabisa. Na mimi Yanga nilikuwa naiamini kwa sababu Yanga ilisajili wachezaji wale kwa sababu ya AFCON. Sasa itakuja kwa jamaa kucheza na Simba kweli, lakini nashangaa maajabu, lakini najua Simba kwamba kuna ujanja ambao ulikuwa umeutumia. Matunda ya zabibu. Kumbe matunda ya zabibu anaongeza sana nguvu bwana. Yaani kumbe hata Yanga nao waende Dodoma wakanunue yale matunda fulani meusi meusi.
Umeona wapi matunda ya zabibu Simba alikuwa anatumia?
Wanakula matunda ya zabibu, ndio mimi nimesikia kwamba wanakula matunda ya zabibu sana, ndio maana wenzetu walikuwa na kasi na nini, kwa sababu Chama na miaka karibu 60 sio 50 ngapi anakimbia tu 120 kwa spidi ile ile.
Kacheza dakika 120.
Ukimwangalia mwingine nani yule naye mzee vile vile, hata beki wao Mwafrika Kusini huyu nani huyu bwana huyu Rushine De Reuck, wote wazee tu wale.
Rushine De Reuck.
Huyu mtu kashindwa huko Afrika Kusini, ndio maana akaja kuja kumalizia mpira wake. Na hivi bado anazuia, ana nguvu na kila kitu. Kumbe ni matunda ya zabibu. Kwa hiyo tumeshashtukia matunda ya zabibu. Mimi najua kesho Mungu akipenda, japo mke wangu atamrudisha kwa shingo upande, lakini kipigo kiko pale pale, kesho lazima.
Mkeo atawezaje kurudi? Unajua huko alipo yukoje na kuna sheria gani ya kidini imeruhusu?
Unajua kwenye mambo ya mpira tena ya mambo ya kidini kwanza unaweka pembeni hapo. Mimi najua yupo sehemu salama. Hamna shida. Kwa sababu nawasiliana naye. Umeona? Kwa sababu alienda kwa mafichoni, hapana. Yupo nawasiliana naye. Kwa hiyo atarudi tu, nitarudi tu, hamna shida. Atarudi tu japo da.
Unajua huko anapitia hali gani sasa hivi?
Hiyo mzee bwana, mtu hata meno hana, rafiki yangu hana meno wa mzee.
Na aking'ang'ania kubaki huko huko kwa vijana waliomchukua.
Sasa mimi mwenyewe mzee. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nitawaomba kwa kweli, nitawaomba. Hilo lisije katokea hilo. Kwanza mwenyewe kashanzoea mimi. Au vijana nafikiri atawaweza. Au sio yule anasema oh, hata nani tunaenda kumpa mshabiki wote wa Simba ambaye mzee kama yeye, kama wewe. Nikamwambia hata muweza, huyu kanizoea mimi. Kwa hiyo na uhakika mke wangu atarudi tu.
Haya, mimi nikushukuru sana Kadege Master, na niseme tu ya kwamba pole na sijui nitumie neno gani lingine, lakini yote kwa yote haya mambo si mazuri na haya mambo unaweza hatukudharau, lakini ni mambo ya kujitakia. Wakati mwingine ushauri wangu tu usirudie tena mambo kama haya, si mazuri, hayana afya wala hayana misingi mizuri ya kibinadamu, lakini pia hayana ustawi kwenye mpira wetu na kwenye maisha yetu, kwa sababu pia unaenda kutengeneza pia hata keros kwa watoto, na watoto pia wakuone bora baba na si baba bora, kwa sababu umeshindwa kumlinda mama yao mpaka anakuja kuchukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo pole, lakini pia ichukue kama funzo ili nyakati nyingine uweze kujua nini ambacho kinatakiwa kifanywe na sikifanywe. Mimi naitwa Nicholas John Kadege Master Shibabu, nimezungumza naye nyakati zote hizi na mimi sina la ziada, niseme tuendelea kwa nasi hakika. Kongole nyingi zimwendee pia Vuma kwa kuhakikisha kwamba tunapata picha nzuri pamoja na sauti nzuri kweli kweli. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Sina la ziada. Waila lika masalam.